E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako ulisikie neno langu. Kwa hiyo ukiwa unaishi vizuri na kumpendeza Mungu, unasema nimemkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha yangu, utamwona Yesu ukimuita anakusikia. Sehemu nyingine anasema hata kabla hujamuita ameshakusikia. Wakati unaomba kabla hujafikisha maombi yako ameshajibu. Kwa Mungu anajua uhusiano wako naye. Useme umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ndio mfano kwenye ukoo wenu. Unaweza kuwa mfano kwenye kabila lenu. Unaweza kuwa mfano kwenye taifa unaloishi. Unaweza kuwa mfano katika hii dunia, katika kufanikiwa kiroho na kimwili. Maana yake Mungu ana uwezo wa kudhihirisha fadhili zake. A God can provide to you. Mungu anaweza kukufadhili mahitaji yako. Muda mfupi nilikuwa nimekaa nyumbani nimepumzika na tafakari hivi, nikakuta nina ndoto kubwa sana. Alafu naona maono makubwa sana mbele yangu. Nikisema hapa watu wataona mchungaji ana shida kichwani mwake. Lakini wacha makao nisiseme. Ila alafu nitakapoanza kuzidhihirisha zile ndoto au ile maono, ninakwambia unaona hii? Hii nilianza kuwaza wakati fulani, wakati fulani, wakati fulani, wakati fulani, na leo zinaishi. Kwa sababu ndoto na maono ambayo ni makubwa kuliko umri na elimu yako na utajiri wako ni ya Mungu. Na kama ni ya Mungu, ni yeye atakayekamilisha, sio wewe. Sababu tatizo la Afrika wengi wanaangalia mifukoni mwao.